Neno kiburi. Katika Ayubu 40 mstari wa 12 Biblia inatukumbusha na kusema, mtazame kila mtu mwenye kiburi ukamshushe, ukawakanyage waovu hapo wasimamapo. Sasa Biblia inatuambia katika Ayubu 40 mstari wa 12, Mungu mshusha kila mwenye kiburi. Sasa kiburi kinapoteza baraka. Angalia mtoto wa Sulemani alipoteza makabila 10 kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo unaweza ukaona mtoto wa Sulemani Rehoboamu alipoteza makabila 10 yakachukuliwa na Yeroboamu ambayo yaliitwa Israeli upande wa kaskazini, na mtoto wa Sulemani akabaki na makabila mawili, Rehoboamu, Yuda, ambao upande wa kusini. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kiburi ni kibaya sana. Hata kama umefanikiwa, acha kiburi. Hata kama hujafanikiwa, acha kiburi. Kiburi kilisababisha mtoto wa Sulemani Rehoboamu akanyang'anywa makabila 10 yakaenda na mtu mwingine. Maana yake nini? Leo Mungu anaweza akakunyang'anya baraka katika maisha yako kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo tuache kiburi. Kiburi kinapoteza baraka nyingi sana.